Kana kuzalia mtoto na unanifanyia hii ni nini wewe?
Babe, tulia.
Hii ni madhara aina gani?
Si tulia nikwambie.
Hii ni madhara aina gani?
Babe,
Usiniambie nitulie, natulia nini?
babe, hatuwezi tutasolve aje ukiwa na hizo anga zako.
Nimekuuliza natulia nini? Una solve wewe na nani?
Ni aje mzito?
Salama sana, ni aje?
Mmesubscribe?
Ai, wapi tena bwana?
Ai, kwani hatujulikani aje? Hamjui hizi sura? Ni aje?
Poa sana.
Mami, una habari? Kwani si ndo wageni huku ama nyinyi ndo
Amka.
Demon.
wageni? Anyway, hatu mna watching TikTok,
Hapana.
TikTok, mimi ndo naonanga kwa sana sana TikTok.
YouTube,
Lakini
Uso yako inakaa familia but kumbuki niliona wapi.
sikai hata chama. Mnaniangusha imagine. Naenda kurepresent Kenya kama young content creator from Kenya, naenda kukoshina na wa Nigeria, wa South Africa.
Hmm.
Already hamnijui. Sasa huko nitaenda kusema nini? Kama hata kwetu sijulikani hadi kwa bedroom.
ai, uko unasema ni wapi uko?
Nikata na si unaona huwa tuna shoot, but usijali hiyo kamera iwa record.
Eh,
Wa normally si shoot ma content, content mingi sana.
yeah. Okay.
Actually tumeshoot huku for over 4 years. Hata nikiona hii channel ilianza kabla kujuane labda. Unless mlikuwa mnajuana uchi, najua mko mnajuana 4 years sasa nikiangalia kwa umbali naweza tena.
Kama kamera naonanga hapa hivi lakini sijaangalia vijana.
Ushaitupita huko.
Kamera nimeonaona lakini vijana sijaangalia nione vijana.
Oh, hujaingia. Unapitana na bike kama mguti
Mara mingi ni mguu nikiingia hivi juu.
ama maybe unatupatanga kwa, acha tusimame hivi huyo aweze kupita.
Eh.
Maybe unatupatanga maybe tukiwa nini inaitwaje? Tukiwa session, maybe utuonange saa zingine pia tunaweza tukajificha places zetu.
Mara ingine pia unajua kama hutaki kujua nini inaendelea huwezi shughulika.
Pia huwezi mind biashara yako hapo.
Eh,
As ni content creators vile tu nimewambia TikTokers, YouTube, na ni kitu tulianza 2021 na sisi hata content tunapiga, ndio maana hata nimewasimamisha na simamisha wale wasichana wawili.
yes. Yeah.
Tunapendanga tunapika pia content ya mapenzi, tunapendanga kusimama tu tukiona wapenda nao kama nyinyi hivi, tunaamua tunaekanga, saa zingine tunaekanga hata ma challenges kwa wale wenye upenda kuwatch movie ama wale wenye upenda nyama choma, tunaweza tunawariwa.
Ni kweli eh. Eh, eh, ni kweli.
Acha niwaonyeshe content ni gani, ndio sasa pia msishangae kama naongea lazima msubscribe.
Pia hata tusubscribe bwana.
Hiyo ni ai, ye, kwani hamkuwa mni subscribe? Hiyo ni lazima.
Ai, babe, acha nijaribu.
Acha niwaonyeshe, mniambie, labda pia mmeiona pahali but hamjui ni mimi. Mjasikia kitu kama hiyo ama kuona
Oh, hii ni mnafanya
Comrades Flavor?
kidogo.
Si hata loyalty test. Hiyo kitambo ndio tulikuwa tunafanya, tukarealize watu ni washirati sana, na the more tunaendelea kufanya mnadanganya.
Eh,
Unajua Wakenya, unajua kama saa hii ukiwa na bibi yako huwezi jua anakudanganya, bibi yako pia hawezi jua
eh, eh, ni kweli.
unamdanganya mami.
Mm-mm.
Uko sure nikisema niwafanyie loyalty test unaweza kubali?
Mi sidanganyi.
Uko sure?
Clean.
Uko sure nikisema hivyo utakubali? Haya, angalia
Clean.
Utaona nimeongeza subscription moja hapo.
Comrades Flavor. Mami pia niongeze.
Babe, simu yangu.
Na mnapendana hadi mna exchange namba simu.
Eh, ah, unaona mama ana mfuko na hela.
Hii najua mjakaa tu.
Ana mfuko.
Mshakaa 1 year.
Ai tumse.
2 years. What are you saying?
2 years.
Eh,
Yeah.
Konga, mnajaribu 2 years si mchezo Nairobi.
asante bwana kutoka last year hapo hivyo time ya
Congrats. Hey, 2 years hiyo mmejaribu kusema ukweli.
sio kurahisi pia.
Watu wengi unajua wafikangi hata nini.
Sio rahisi, kuna challenges hapa na pale.
Wafikangi mkubwa, mi hutaki kuniadili hata nipate nini kiasi tu, simama tu.
Mimi act na uji bana. Kikimbizi.
Acha tu, thanks. Ilikuwa na joke.
Kula ndizi, kula ndizi.
Sijali. Sema tu. Bonga tu nini?
Mfuko. Ko sawa.
2 years ya kudanganyana makunini.
Lakini
Mnapendana kwa kweli ama ni mnajaribu jaribu?
ai, ukiangalia hivi brother, unaweza cheza hii mali wewe.
Najua pia labda si Ah, watu cheza.
Eh?
Mi hata nishaona mtu anacheza sura nzuri na sura mbaya. Sasa tu mwanaume ni mwanaume, si ni ukweli?
Challenges, challenges.
Hata apate mtu anakaa aje,
Mm, kweli.
Eh.
atosheki.
Okay.
Mwanamke pia atosheki. Unapata kuna demu, na si kwa ubaya, si mimi nimeamua.
Mm. Eh.
Kuna demu one wa Uber, kuna demu yenye ameweka boy wa Uber,
Mhm.
Eh.
boy wa rent, boy wa
Eh.
Ah, true.
kumpeleka out, Si umeona mabeshte wako hivi?
Ah, kunao.
Ushaona? There's in happen. So hatunaona vile tulianza hizi channel.
Mm.
Kuna vitu zingine tulikuwa tunaambia watu si kuwa discourage. Mimi siwezi wa discourage msipendane.
Eh. Eh.
Lakini ile kubebana ufala sasa unaona.
Eh, lakini mi mtu wangu vile namjua, ai ni ngumu sana.
Hawezi jua, ndugu yangu, huwezi jua.
Eh?
Huwezi.
Ai bepu unaweza nicheza kweli vile
Huwezi.
Si.
nakupenda.
Unaweza hadi hizi mama, ndugu yangu, tuende kwa Biblia.
Eh?
Mimi ni mtu sana nimeokoka na naamini mmeokoka.
Eh.
Mhm.
Tukianza tu, God created man, si ndio?
Eh.
Mhm.
Ni kweli.
Akampatia women, si women, a woman who was Eve.
Eh.
Eve alifanya nini Adam?
Eh, hivyo alitoka kidogo akamwambia amedanganywa na shetani hapa na
Akakoroga pia Adam, Adam akafanya mambo ya tukalaumiwa, saizi tunateseka juu yao, si ni kweli?
mambo yake. Ndio, ni ukweli eh.
Tukienda wale watu wise wa Biblia walipelekwa chini na nani?
Kina Solomon.
Na wao walikuwa wise kutuliko, kama we ni wise kuwaliko.
Ah, wanawake.
Si wote.
Ai ndugu, huwezi bishana na Biblia.
David msichana alimconfuse hadi akalose mtoto.
Mtoto.
Si ni vitu tunasoma, si mimi nasema,
Mm, ni ukweli.
Kweli eh.
si watu wamepotoka wengi.
Eh.
Mhm.
Hata huyu King Herod alikuwa tu anapoteshwa na Herodias, ama alikuwa anaitwa nani hivyo.
Mm.
Sasa mimi nadanganya wapi nikikwambia usiwahi sifu mtu wako in public kama umjui?
Eh.
Heri useme tu unaomba sikucheza. Mama mimi hapa nikufanyie test muone, ni walime tu kuwalima tu.
Mi siwezi mind juu najua mtu wangu hawezi nicheza.
Ujue kweli. Wezi wezi mind.
Ai mtu wangu vile namjua.
Mami huwezi mind.
Mi siwezi mind.
Bebe, bebe uko sure?
Unajua nawahurumia, mtalia vibaya.
Hakuna.
Mnaona mkifika pale mmefika nikiangalia hizo simu.
Unaangalia hadi simu.
Si simu, si mmesema mwezi mind.
Eh.
Sio sasa na wadunga tu test food. Kwani mshaanza kuogopa?
Bebe unaonaje?
Hapana, mi niko sawa.
Ni sawa. Sasa
Mi niko sawa. Yeye pia ako sawa.
lakini najua mtu wangu hawezi nicheza. Namjua.
Niwashie hiyo kamera, unajua lazima niifanye live. Isikue ati nimewadanganya na mkini disapprove mimi pia lazima niwapange vizuri.
Mm.
Sijui umepangia nini Friday, lazima niwapange. Unajua tumeingia November.
Ni kweli.
Tushaanza mwezi wa sherehe.
Babe chunga usikanyage.
Lakini naomba sana ninyi mmejichocha pekeni.
Eh. Eh.
Tunasema mtoto akililia wembe.
Mpe.
Nampe.
Sasa sisi tunasemanga mtoto akililia wembe mpe panga. Sisi tunawapatia panga msijikate, mjichonge tu mkufe mara moja. Kujeni. Kwani naogopa na ninyi mmelilia wembe. Kitu mmesema peke yenu. Hapa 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 tu, hata sitaki mbali. Nataka pale hata ukilia.
Eh.
Hapa hapo kwa road. Kuja hivi mami, nataka hapa kando. Ndio mkili uko. Uko na handkerchief?
Aha.
Uko na handkerchief?
Ya nini handkerchief? Ya nini?
Kukienda kubaya watu ulia.
Hakuwezi na kubuy. I trust him, he trusts me.
Okay, acha nikuulize kwanza. Ndio niwaulize tu kwa si sana. Mami kuja hivi. Kuja tu karibu, sitawauma mimi. Najua panda tu na juu tu, tutoshane hai. Mkuu. Tu mna stay pamoja.
Hiyo miaka 2 si lazima tukuwe tunaishi pamoja ndugu yangu.
Unajua kuna watu wao waishingi pamoja. Hata kuna mtu.
Hata sasa tunaenda kwa nyumba tumetoka mawantu mawantu.
Okay.
Yeah. Ndio tunaingia hivi tuone rada ni gani.
Mko na mtoto ama bado?
Tuko na mjunior mmoja.
Miaka ngapi?
One year.
Huyo ataniambia exact one year.
Yeah.
Mtoto ni wake ama ni wa jirani?
Ni wake.
Sisi tuna test hata unacheki ile box ni ya WHO, kama mmesikia WHO,
Mhm.
WHA, Organization.
World Health Organization. Kuna kitu wali lay out, kitu inaitwa DDNA, na sisi ndio we are blessed.
Ile unapima unajua kama
Digital DNA. Kuna ile ya kwenda hospitali uchukue sijui one day mwambie mtarudi kesho.
eh, eh,
Hii ni instant, na vile walizi roll out, we were blessed to be the first people kuzi access. Tukasema juu pia inaenda na hii channel yetu, watu pia wakatu advice apart from kuangalia tu simu, pia saidia watu kujua ukweli, because nimeona wanaume wengi wana struggle, unalipa fisi yako.
eh,
Nimeona kina mama wengi wanaweka wanaume kwa court cases. Pesa unapata kidogo unatuma huko, kumbe hata mtoto si wa, kumbe ni ya kuwekewa uliekewa.
sio wako.
So ndiposa tuko nao, na mimi sipendi aibu, mtoto ni wake ama si wake.
Ni wake.
Nisiende hapo nichukue kipimi nikupime, then tupate ni vitu za
Ni wake.
ni wake.
Lakini huyo mtoto
100% ni wake.
Hebu nione picha kwanza.
Kwa simu yake.
Hebu simu yako nione picha ya mtoto. Najua mimi tu mkinipush naangalia full. Usiponipush na tulia tu.
Hata ndio wallpaper si unaona ni kijana ni msichana.
Okay, siwezi tell na macho.
Mtoto ni wake.
Aje
Angalia vile wanafanana. Like father, like daughter. Like daughter, like father.
Unaona ni msichana lakini sura ni ya babake.
unajua mara mingi nimeambiwa na kila msichana ni wake ni wake wenye tukitest tunashtuka labda alicheat na mtu anakufanana.
Eh.
Sasa hizi ni vitu zipi?
Aiwa.
Ingekuwa kijana tungeongoja anakuwa mkubwa.
Amelipa mahari,
Bado.
unangoja nini bwana? Unajua sasa unaishi deni.
Ndio tunajipanga panga hapo hivyo, unajua lazima uende huko umejipanga hivi, huwezi enda ati. Elewa hii maneno inatakanga pole pole.
E, lazima ujibebe vizuri kimfuko.
Eh, kifua. Unaona venye sahii uchumi iko sahii.
Unape mm,
Tunang'ang'ana tu venye inaweza, lakini wazazi wanajua msichana kwa sababu hata tulikuwa tumewatembelea tembelea.
kwa wanajua.
Eh, wanajua.
So saa hizi upate unachezwa. Mami, ushago ni wapi? Nataka nikupigie hesabu kirahisi sana ndio.
Nandi.
Nandi. Nandi unafika Eldoret ama unapita?
Nafika Eldoret alafu kuna barabara nyingine.
Fare ni how much?
Sijui sahi ni kitambo nikienda home.
Hujampeleka home
Tulienda na private. Tulikuwa tumehire.
au private? Acha tuseme 1500 uko nao yenye ukicheat utaenda nao nyumbani. Jua sitaki ukwame ati tena
Hata kama sina, hata kama sina itapatikana.
itapatikana. Au uko na watu ukicall tu hivyo unafika nyumbani.
Itapatikana. Mm. Mm.
Sasa ni kitu umejipanga sasa. Juu akicheat utamforgive ama utamforgive? Sema nijue mmejipanga aje ndio nikiangalia hii simu.
Kimimi siwezi fikiria anaweza nicheat. Na akinicheat, siwezi chukulia virahisi, acha tu nikwambie ukweli juu huyu msichana nimeinvest time mingi sana kwake. So siwezi expect kitu kama hiyo from her.
Mm.
Yeah.
So akicheat
Hadi nilimwambia anajua tu, ama acha nirudie tu ukisikia tu tena.
mm.
Babe tu vile mimi nilikwambia mi ukinicheat tu, kama ni ushago unarudi tu ushago kufuga hizo makuku zako kwenu.
Eh, uko na kuku nyumbani.
Mm.
Uko ready na mbolea na nini.
Tuna.
Uende ufuge kuku. Mm.
Mi siwezi cheat, hata yeye anajua.
Sawa,
I've come a long way to start cheating sahi.
leta simu sasa. Mimi mmelilia.
Yeye ndo anazo.
Nianze na ya mwanamke ndio tumalize story. Nifanyie hiyo DNA ya macho haraka. Nishike hii ukue sasa microphone uma. Mm. Eka kapini tu kadogo tu. Shukran, shukran. Sasa mimi nifanye mambo yangu. Tani launch. Kuna mtu tumia hii simu?
Ni mimi tu.
Wewe tu.
Mm.
So tukipata by good luck ama bad luck, tutasema tu. Ndio unaona hata wale wanataka kichinjio tu. Kujeni kichinjio si mbaya. Kujeni kichinjio ni free. Jua unajua watu wanakuanga na wasiwasi. Wanataka kujua kama wanaendeshewa magari ama magari ni wao wanaendesha peke yao.
Mhm.
Hadi mimi ningetaka kujua leo ndio unajua hata hivyo tumepatana.
Na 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 napenda. Wanasemanga kujua ukweli ni muhimu, ikuume.
Nijue mpoa kama ni mpoa ama
Oh, kuja tu, yani usisonge songe ndio. Utulize hapo kwa kamera. Acha tuangalie. Naanzanga na the word horny. Kama we ni mdogo, umeandikia watu wangapi uko horny?
Siandike hizo vitu.
Umeokoka.
Nimeokoka.
ni SDA.
Umeona. Kwani SDA tu mtaenda mbinguni? Ah, kwendeni huko. Ya, mara wa SDA, mara wa SDA hawakunywi pombe, mara nini?
Si nimekwambia siwezi cheat.
Hata nilimpendea hiyo tu.
Nani amewambia mbinguni hakuna pombe? Acha niweke kam. Tena wananiambia ni SDA. Kwani hawa SDA ndio tu wataenda mbinguni, watu wache tu. Kwanza nataka kuiangalia na hasira. No results found. Tutafute squat zile zenye zinakuuma. Chilodi kilodi hivyo, jua ukweli inakuja.
No results found. Sifurahi. Twende BNB.
Mimi nakwambia brother, mimi kama kuna kitu naambianga Mungu alinibariki nayo
No results found. Lodging.
ni msichana, ni msichana. Is a very beautiful woman.
Sasa umebarikiwa kutuliko sisi hatukubarikiwa, si ndio?
Siwezi cheat.
No results found.
Hamna cha kutafuta. Siwezi cheat.
CD. Condoms. No results found. Tafute abortion.
Eh,
Ay, no results. Tafute pregnant. No results found zote. Tuende kwa la. Ama juu huyu ndiye anakanga na simu yako sana huwezi cheat.
Hapana. Siwezi cheat. Nampenda.
Kumbe the shorter the dress, the shorter the marriage ni uongo. Wanasemanga hivyo.
na vitu zingine ni watu husema ndugu, unajua vitu zingine.
Umenidisapprove mama. Acha nikusalimie tu. Endelea na tabia hiyo.
Thank you.
Bado nako we ni mbebi beba tu. So hata wewe pipi si kweli. Ni mami naonea na mzee
Nakwambia brother, kama kuna wanaume loyal huku nje sisi.
ni wewe. For real nimekawia kupata watu leo. Lazima niwaeke vizuri. Nikiona kila kitu ni sawa na wapanga hata mimi vizuri.
Yeah.
Nisiwache tu hivyo.
Babe, unaweza cheat?
Lazima mkule kanyama choma.
Ai babe, oh, hizo miaka 2 umeona za kucheat wewe.
Yeah.
Babe, bado unasema hivyo mbele ya wasee. Sasa
Najua unicheat.
Lakini pia huwezi kuwa sure.
kama mimi brother, kama kuna kitu mimi napenda na huyu mama.
So unaeka launch kama yako.
Bado ile story nilikuwa nakwambia tutangoja Disemba, tunaenda hii mwezi na kama tunaenda kuona wazazi.
Kweli?
Kwani umetamani sana kujua kama na cheat. Ndio sasa unataka ikuwe hii mwezi hata si December.
Eh?
Ndio umefurahia sasa.
Ai, Disemba iko mbali sana. Hadi baby girl nataka tukapeleke shule Januari sasa, kamekuwa kakubwa sana.
Mm.
Usiharakishe mtoi bana.
Hayo mtoto anakimbia kila mahali kwa nyumba saa hii bana, na hata hakana miaka mingi. Kanarandaranda sana. Kameanza kierere mapema.
Lazima nikuchambue.
Brother, huwezi pata makosa hapo. Kama kuna mwanaume perfect hapa hivi saa hii ni mimi. Si umeona iko sawa? Kama
Ndio naanza search things. Nilikuwa naangalia vitu zingine zenye si relevant, nikaona ni mliblokiana juu ya nini. Unajua unaangalia hadi zile block. Labda watu wamechukiana.
Mm.
Honi. Honi haiko calm. Calm ni mingi.
ai ai.
Kuja mamitu kidogo. Vile nimefanya kuja na hiyo ya vile
Nije na
Kwani kuna ngori brother?
nime Naona hapa Ben, I'm safe, come inside me today. Tena naona mimi sitaki kelele kwa hao. I want to come so that you can make me come quietly. Kuna msichana anaitwa Tamara. Hey, uko kwa nyumba? Njeri amenishow ako wera na amelate kuchukua mtoi. Juu naenda home amenishow uko kwa hao nimletee mtoto hapo. But it's okay, just come, mimi niko tu. Alafu remember ile day we didn't finish whatever we had started. Today is the day. Kwanza naomba kunyeshe mvua mob. Two shots za haraka. Ati seriously, hebu acha ni come. 25th October, make sure Njeri haja noticed anything, baby. She's my friend and good client. I enjoyed though uliniumiza matiti. Jifunze kushika na kusuck boobs. Nasikia? Hatuwezi jua, no worry. Alafu uzuri mtoto alikuwa midosi. Utanifunza next time. Nasikia? 29th October, hey morning. If uko off nisho nikuje. I will lie to her naenda kuona my uncle mwenye ako sick alafu nikuje. She's on a period and you know how moody she can become. Mimi sitaki walale kwa hao. I want to come so that you can make me come quietly in peace.
Ebu.
Niko kuosha manguo. Let me finish by noon ndo nikuja. I miss it too. Bora usiniumize nipples like last time. Alafu don't withdraw leo umwage ndani. Ati hapana, let's not risk your pregnancy, so let's play safe. Then I'm safe, come inside me today. Ati sawa, if you insist. Na vile kako innocent ni kama mkuu. Sasa ulitaka kupata madamu, madamu nayo ndio hiyo, kibati mbaya, kibati nzuri, panga imekuja tu muulize. Hmm? Ulisema vizuri, unashuku madamu sana.
Brother, kwani ngori ni nini tena?
Soma. Soma.
Takuna ngori, ni two shots tu time ya mvua, mkikam inside each other.
Isoma. Nelson. Miaka 2. 2 years. Mpaka nimekuzalia wewe.
Sasa si tulie.
Mpaka nitulie nini? Natulia nini? Bro, that girl. Huyu msichana mwenye yako hapo anaongelelea ni mtoto, mtu ananikalia mtoto daycare. Kwenye naacha mtoto nikienda kuhustle. Huyu in fact, saizi nyumba ijalipwa 2 months. Mimi ndo nalipa daycare.
Tusonge tu hapo si.
Alafu unanicheat.
Babe, tulia.
Na mtu wa daycare. Na mtu wa
Babe, tulia, babe,
Wewe ni mtu wa daycare.
daycare. Na
Wewe ni
tulia, tulia, babe.
mtu wa daycare.
usimuue haki.
Babe, babe,
Na mtu wa daycare.
Wewe ni mtu wa daycare.
tulia, si tulia.
Ni mtu wa daycare, mtu mwenye ananikalia na mtoto. Mtu mwenye mimi napeleka mtoto.
Babe, unaweza explain, si tulia.
Una explain nini? What are you explaining hapo?
Babe, tulia basi.
Everything is so clear. Ni nini una explain hapo?
Twende tukaongelee story home.
Tunaongelelea wapi wewe na nani? Are you mad? Ni nani huyo?
Ah, babe, hadi mbele ya watu na
Usiniite babe wewe kama unajua jina yangu, call me by my name. Ni nani huyo?
Mkubwa umeona ni wao wamekupata.
Ni nani huyo? Explain it. Message ziko hapo. Si ati mimi nimejiletea, nimezieka hapo.
sasa babe, hadi bare mbele ya watu.
Simu ni ya nani? Simu ni yangu. Simu ni yangu ama simu ni yako? Hizo ni nini? Tamara mnaongea naye nini? Mkalala naye kwangu.
Babe, tulia, tulia babe, babe, tulia.
Nelson kwa nyumba yangu. Natulia nini?
Babe, tulia.
Natulia nini?
Unajua huyo msee kwanza?
Natulia nini?
Unamjua? Unamjua?
Unalala na mtu kwangu. Are you mad? Mimi mpaka nakuzalia mtoto na unanifanyia hii ni nini wewe?
Babe, tulia.
Hii ni madhara ya aina gani?
Si tulia nikwambie.
Hii ni madhara ya aina gani? Usiniambie nitulie, natulia nini?
Babe, hatuwezi tutasolve aje kuwa na hizo anga zako?
Nimekuuliza natulia nini? Una solve wewe na nani? You and who? Wewe na nani unaona una solve nini? Bro, 2 years. Nilidrop shule juu ya huyu because alinipatia mimba ikabidi nimeacha hiyo shule.
Babe, saa una open up hadi kwa msee hujui.
Are you mad? Wewe unaniambia nini wewe?
Babe, tulia, babe, tulia. Cheki.
Unaniambia nini?
Cheki babe.
Usiniite babe.
Usiniaibishe mbele ya wasee babe.
Usiniite. Na nitafanya venye najisikia. Na usiniite babe.
Babe.
Usiniite babe, call me by my name. Unajua jina yangu.
Njeri, tulia basi.
Usiniambie natulia nini?
Huyu msee wote mjini unaanza kumsikiza. Si unisikize mimi.
Hizo messages ni zako ama ni zake? Yeye ndo ameziweka hapo ama amezipata hapo?
Si ulitaka kupata ya mama na wewe ndio umepatikana.
Brother, iko isikia wapi hadi tena?
Si hata wewe mwenyewe si ni amesema tuangalie.
Hata una haya wewe.
Babe, siki
Usiniite babe wewe.
acha mimi ni explain, acha na explain.
Una explain nini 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 hapo? Ina explain everything is so clear. Uliniambia unaenda kuwatch ball na maboys. Ulikuwa na yeye, si ndio?
Sio hiyo time, hii ni story ya kitambo.
Kitambo. Last week. Last week ni kitambo. Uliniambia umeenda kuona ball na maboys. Nikakwambia ni sawa. Kumbe umeenda kulala na huyu malaya wewe.
Babe,
Nimeshikwa na infection twice.
babe, siacha kuopen up mbele ya watu.
Usinishike wewe. Nimeshikwa na infection mara mbili sahi.
Babe, siki cheki tulia babe.
Usinishike.
Babe.
Ni wewe ndio unaleta hizo ma infection. Next walete ukimwi.
Babe, sasa ni story gani tunaleta mbele ya watu?
Usiniite babe.
Tuende tuongelee home.
Wewe na nani?
Twende tuongelee home.
Kwanza hiyo nyumba naenda kuivacate saa hii. Na nabeba kila kitu wenye nimeinunua.
Namjunia, namjunia.
Mtoto ni wangu, sawa? So umetaka kukaa na Tamara, si ndio? Umetaka kukaa na yeye?
Babe, mimi nakupenda, sipendi.
Umetaka kukaa na yeye, si ni sawa?
Babe, achana na story ya Tamara. Sasa Tamara ni nani? Achana na Tamara. Mimi najua na babe,
Saizi hata hajui Tamara.
babe wewe ndo natambua, achana na Tamara.
Saizi hata hujui Tamara ni nani. Na ndio hizo messages ziko so clear hapa.
Babe, ni mistake lakini ni mistake babe.
Mimi
Mistake kidogo.
unanifanyia hii madharau. Na Tamara is one of my best friends.
Babe, kwa makosa yangu. Ni best yako.
Unaona hiyo time yenye, hebu leta hiyo simu.
Babe, ni best yako.
Leta simu.
Babe, tunaenda kuangalia mbele.
Nipatie simu. Nipatie simu.
Nitakupatilia mbele.
Nipatie simu.
Babe,
Aya, leta hiyo simu yako.
babe.
Nipatie simu. Nelson, I'm not joking. Unijui wewe. Ndio hii. Hiyo time nilikuwa job. Nilikuwa job, nikaambia Tamara sitafika on time, anipelekee mtoto kwa nyumba. Huyu alikuwa kwa nyumba. Mimi na expect.
Babe, si umwambie maneno, nimekubali basi. Mwambie hii maneno tumalizie mbele.
Unamalizana wewe na nani? You and who?
Bana ndo umeanza hii maneno. Tumuongeleshe tu kama hiyo story.
Unamalizana nani wewe? Wewe ndio umeniletea infection twice. Mimi natibu kitu yenye sijatafuta mimi.
Babe, babe,
Do you know how that ni painful sana wewe hujui wewe. It is very painful.
babe, bado hiyo story infection or life.
Hujui story infection sahi, si ndio? Kumaanisha mimi ndo nalala na wanaume. Si umeangalia simu? Si umeangalia simu? Kuna kitu hapa?
Babe, Tamara ni
Kuna kitu hapa?
bado unajua Tamara ni best yako, hizi kuwa na hizo infection.
We, best yangu ndo unalala na yeye. Huyo malaya ndo unalala na yeye.
Sa best yako si malaya babe.
Oh, saizi wewe ndo unajua yeye si malaya, si ndio? Si ndio?
Sasa tuangalie story nini?
We unaongea wewe na nani? Unaongea wewe na nani?
Babe, for the sake of our child.
Which child? Nienda kumchukua saizi ni wangu peke yangu. Unadhania venye nilitoka kwetu siwezi enda nikalishwa, si ndio? Si ndio? Unadhania kwetu hatuna masufuria niende nitaenda afadhali nikae ushago in peace.
So nataka mtoto arudi ushago hadi
Ni nini wewe?
babe, utapata msee mwingine kama mimi.
Na hata sitaki. Umesikia? Sitaki na sikutamani. Idiot. Wewe umejiangalia kwanza wewe?
Babe, uko unaongea hivyo before tupatane na huyo msee.
Sasa saizi naongea hivyo. Utafanya? Utafanya? Nakuuliza Nelson, utadu?
So ulini promise manze.
Wewe ndio una cheat. Wewe ndio una cheat ama ni mimi?
Hiyo ilikuwa story ya kitambo. So angalia hizo ni chat za kitambo.
Naangalia nini? Na venye ulikuwa una cheat huku unajua uko na bibi. Si ndio?
Babe, Tamara si hata tuongee na wewe.
Saizi ongea na yeye na melala na yeye. Mara kadhaa hata hizi story ya saizi. Si ndio? Mimi niko job nang'ang'ana huko, wewe unalala na mtu kwa nyumba yetu, wewe kwa nyumba yetu.
Babe,
Kwani huwezi peleka vitu zako kwingine?
babe, babe, bado unajua Tamara lazima tungemlipia nini shughuli ya mjini.
Sasa unamlipa na mwili yako.
Si hivyo babe.
Unamlipa na mwili yako? Mtu wa daycare, mtu wa daycare. Best yangu.
Babe. Twende tusolve maneno mbele.
Unasolve na nani? Kwanza saizi nikitoka hapa naenda kuchukua vitu zangu na mtoto wangu na niende kwetu. Umesikia? Thank you so much.
Babe, si uniforgive babe.
Ah, usinishike wewe unanitafuta nini? Kumbe.
Bro, ni wewe umeulilia wembe, nikakuonya ukajichocha.
Eh, brother sasa.
Kama ule that ni yetu ana cheat wewe ucheat.
Sasa hiyo story unanipea bana itanirudishia mama sana.
Enda enda beg basi, beg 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 tu.
Eh.
Enda beg.